Chupa letu linaanza ni majira ya jioni sana nyumbani kwa bibia Sara. Tunamwona bidada mwingine kuitwa Kate akiwa anachagua vazi la mtoko wa jioni ya siku hiyo. Naye Sara anatokea na kuanza kujadili cha kuvaa. Naye Sara akamwambia bibia Kate kwamba chagua vazi ambalo litakuvaa uweze kuenjoy ukiwa unacheza, lakini pia likupe mvuto mbele ya bibi wako. Naye Kate akamwambia nadhani jeupe litakuwa bora zaidi kwa sababu linaashiria bahati njema sana haswa siku ya leo. Natumaini kuvalishwa pete na mchumba wangu Jude kwa sababu anaijua ndoto yangu ya kuolewa nikiwa na miaka 30 na ndio hii ambayo nimeitimiza hii leo. Basi wakawa wameafikiana hivyo, na bibia bwana akaanza kujiandaa kwenda kuonana na Jude ambaye ni mpenzi wake huyo. Aliwasili sehemu alipokuwa amepanga kabisa kukutana. Mrembo Kate pamoja na huyo mpenzi wake kuitwa Jude wakawa wamesalimiana vizuri, na kisha huyu mchizi wa kuitwa Jude akawa amemvisha mkufu tu huyo bibia Kate ikiwa ni kama zawadi tu katika siku yake hii ya kuzaliwa. Kate akawa amemwambia Jude, asante baby, nimeipenda sana hii zawadi, lakini si unajua leo mimi natimiza miaka 30 ambao nilipendekeza kabisa niolewe katika umri huu. Nilitarajia utanivalisha pete uchumba mpenzi wangu, haukufikiria hivyo baby? Na hapo mchizi akawa amemjibu kwamba bana, ni kweli nakumbuka hilo, ila samahani sana haiwezi kutokea kwa sababu nimepata mtu ambaye anatarajia kufunga naye ndoa wiki 2 zijazo. Bana, mrembo Kate hakuamini baada ya kupokea taarifa hizo kutoka kwa mpenzi wake Jude aliyemsisitizia hivyo. Bana, nakuomba nisamehe sana Kate, ila sikuona kama tungeweza kupiga hatua yoyote kati ya mimi na wewe, ila cha kukushauri tafuta mtu atakayeweza kukupenda kwa dhati na kukuelewa kabisa kama mpenzi wako. Ikawa imeisha hivyo bana. Na hapo bibi Kate akawa ametoka na kwenda kumsimulia rafiki yake Sara kila kitu, na bibi Sara akawa amemwambia pole sana Kate shogangu, kwa hili sio rahisi kabisa kuvumilika maumivu yake, ila nadhani ingependeza tungetoka tukapata unywaji kidogo, pengine kabisa ukasahau machungu yote na kurudi katika hali yako ya kawaida. Wakawa wamekubaliana, sawa mami. Bibi Kate akawa ameitikia poa, haina shida. Wakawa wamefika baa bwana na kuanza kupata bia mbili tatu, moja baridi moja moto. Kidogo Sara anaonekana kabisa kupata simu ya ghafla na kumwambia Kate, samahani, kuna mtu nahitaji kukutana naye hapo nje, kwa hiyo nakuacha kidogo, ila tafadhali chonde chonde usinywe sana bia. Bibi Kate akawa amesema sawa, wewe nenda tu. Pembeni anaonekana jamaa mmoja kuitwa Gabriel, alikuwa akimchora sana muda mrefu Kate kwa jinsi alivyokuwa anakunywa kinoma noma, na huyo mchizi akawa amemwambia bibie, kunywa kistaarabu tu, mbona poa. Naweza nikasema bibie hakujali chochote, na wakati akiwa ananyanyuka alijikuta miguu yote imeshiwa nguvu. Hivyo basi kibishi kabisa Gabriel akawa amechukua jukumu la kumsaidia bibie Kate kwa sababu hakuwa akijitambua kabisa muda huo. Alimpeleka moja kwa moja hotelini, na yoyote ni kutokana na pombe zilizokuwa zimemzidi uwezo. Walijikuta bana siku hiyo wameshiriki tendo la ndoa. Na palipokucha bibie Kate moja kwa moja alienda kwa Sara na kwenda kumwambia, mbona kama jana uliniacha peke yangu pasipo hata kunisaidia, mpaka najikuta nashiriki tendo la ndoa na mtu nisiyemjua. Na hapo Sara akawa amemjibu, nilikwambia usinywe sana pombe Kate, kwa hiyo hauna taarifa zozote kumhusu yeye yule mtu, ili tumfuate kibidi hata kumshtaki. Kate akawa amesema mimi sijui chochote kuhusiana na huyo mtu kwa kweli, na jinsi kama kupagawa pagawa tu, hata kudata sio kudata vile. Bana, siku kadhaa bwana Kate alienda kwa mama yake mzazi na kumueleza mkasa mzima. Mama alimshangaa sana na kumuuliza, kwa hiyo ulilewa sana ukasaidiwa na mtu usiyemjua, ukajikuta umemkia hotelini na kwa sasa hivi wewe ni mjamzito? Bana, Kate akawa amejibu ndio mama, ndio jinsi ilivyokuwa. Mama mtu akamwambia, baba mtoto wako tunampataje sasa? Na hapo Kate akawa amesema mimi simfahamu wala sijui chochote kuhusiana na yeye. Mama mtu alimshangaa sana na kumwambia, kama haufahamu chochote kuhusiana na yule, hauna budi kutoa ujauzito huo, utaleaje sasa mimba isiyokuwa na babake? Yaani kwamba baba ni nani? Mrembo Kate akawa amemjibu mamake huyo akamwambia, mama hapana, mimi mimba siwezi kuitoa kabisa, nitailea na kumlea mwanangu. Bi mama akawa amemsisitiza kuwa mimba ni lazima itoke, utake usitake ni lazima, sitaki kusikia chochote kutoka kwako, nimeshamaliza. Mama akawa ameenda zake bana ndani. Na siku inayofuata tena bi mama alijaribu kabisa kutaka kujua maamuzi ya mtoto wake juu ya ujauzito ule. Alimsogelea bibie na kumuuliza, umefikiria nini juu ya ushauri nilokuwa nimekupatia jana? Bi mdogo akawa amesema kwamba ushauri upi mama? Akawa amesema ni wa kutoa ujauzito. Kate akasema hapana bi mama, siwezi kufanya hivyo, jambo hili linaweza kabisa kunigharimu maisha yangu mimi mama, naweza nikafa hata mimi. Hebu fikiria kuhusiana hilo, mimi sitoi ujauzito yani. Mama yule akawa amesema kwamba naona sasa hivi umekuwa mtu mzima na una uwezo wa kujiamulia maamuzi yako unayoyataka wewe, lakini pia kujitimizia majukumu yako, si ndio? Sasa basi, huyu mtoto hatozaliwa ndani katika hii nyumba, na kuanzia sasa hivi toka nyumbani kwangu mpaka pale utakapokubali kutoa ujauzito, na ndipo utakaporudi hapa nyumbani. Bibi Kate anaonekana kukubali kabisa kuondoka pale na kwenda kuishi kwa rafiki yake Sara, na huku harakati za kumtafuta ule mchizi Gabriel zikianza pale pale. Bana, siku moja Kate anabahatika kabisa kukutana na Mr. Gabriel katika ile ile hoteli na kufuata kabisa na kuzungumza naye kuhusu jambo la ujauzito. Habari yako kaka, samahani unanikumbuka mimi? Ni yule dada uliyekutana naye siku moja tu pale klabu kwa umenipeleka hotelini, alafu tukawa tumemaliza mambo yote pale. Ya, nimekukumbuka. Haukuwa na haja kabisa kujielezea sana kiasi hicho. Okay, sawa. Sasa mimi mwanzoni mjamzito hapa nilipo, na wewe ndiye muhusika katika hili jambo. Unanifurahisha sana dadangu. Mbona mimi sikuelewi? Au hizi ndo njama zenu za kijinga kijinga kuingiza pesa kwa kusingizia ujauzito? Bana, samahani, usije tena hapa. Nenda ukamtafute babu wa mtoto wako na sio mimi. Oho. Bana, Gabriel pamoja na rafiki yake wakawa wameondoka zao ndani bana na kumwacha bibie Kate akiwa pale pale nje peke yake. Sara alienda mpaka kwa rafiki yake na kumpatia taarifa juu ya kilichotokea. Sara akawa amemshauri, bana Kate, rudi tena ukazungumze naye tena kwa mara ya pili, na ikibidi mwende hospitali mkapime damu, huenda akajiridhisha na wewe pia upate uhakika kwamba hiyo mimba ni ya kwake ama la. Na Kate kweli alifanya hivyo hivyo, akawa amerudi kwa Gabriel. Oh, ni wewe tena? Nani amekuruhusu kuingia ndani? Nimesema sitaki kabisa kukuona nyumbani Kwangu wewe mwanamke. Hey Mr. Gabriel, sijaje kukaa hapa sana, ila nakutaka wewe twende hospitali tukachukua vipimo vya huu ujauzito. E bana we madam, mimi siwezi kufanya vipimo vyovyote unaovihitaji wewe, na hapa cha kukusaidia fanya tu uondoke kabla haujakutwa na mpenzi wangu muda kama huu. Bibi akawa amesema siwezi kwenda popote, nahitaji tukapime DNA mimi na wewe. Na hapa tunapata kumuona Mr. Gabriel akiondoka na kumwacha Kate akiwa pale pale nje nyumbani kwake. Alimfuata Nick ambaye ni rafiki yake ili kumwomba ushauri juu ya hilo jambo. Nick akawa amemwambia kwamba kama una uhakika hahusiki juu ya hili jambo, chukua kipimo tu bro, ili mkwepe tu huyu bidada asije akakuharibia kabisa kwa mpenzi wako, au kama una hofu na lolote juu ya hili, wewe niambie tu mchizi wangu. Mr. Gabriel akawa amesema kwamba hapana, sina shaka kabisa. Mimi sema basi poa, akapime tu ili mmalizane kabisa, sikusumbue tena kila nyakati. Na siku inayofuata tena tunamuona bidada Brenda akiwa amekaa na Mr. Gabriel sebuleni wakiwa wanajadili hasa mipango yao ya maisha. Bana, natamani siku ya birthday yako bibie nikuvalishe pete au vipi? Na sikutaka kabisa nikushtukize hili jambo kwa sababu ni suala la makubaliano baina ya mimi na wewe. Bidada Brenda akawa amesema hapana mpenzi wangu, kwa sasa hivi sihitaji ndoa, itanirudisha nyuma sana katika career yangu. Mchizi akawa amemwambia sasa ni lini sasa utakuwa tayari katika hili jambo? Akasema mimi sijui, tuendelee kutizama movie tu, yaani kwamba tule ndizi tu, nyama ziko chini. Bibie Brenda alionekana kabisa kupuuza masuala hayo ya mchizi Gabriel. Na siku inayofuata tena tunapata kumuona bibie Sara akiigiza kama mwanasheria wa Keti, wakitimba nyumbani kwa Mr. Gabriel na kumtaka kabisa hudumie ujauzito. Bibie Sara akawa amezungumza akasema kwamba hello Mr. Gabriel, nimepata malalamiko kutoka kwa mteja wangu kwamba hautaki kabisa na umegoma kabisa kuhudumia ujauzito. Na hapo Gabriel akawa amecheka kinoma noma, akasema haya ni masiara kweli kweli, ili kwamba mimi sihusiki na majukumu yote hayo ya ujauzito aliokuwa nao Keti, kwa nini sasa nijilimbikizie katika kuanza kuhudumia? Na hapo Keti akawa amedakia akasema kwamba unahusika Mr. Gabriel, wewe ndio mhusika wa ujauzito. Na hapo bwana mwanasheria feki akawa amesema kwamba umemsikia, unahusika na ni kupasa kwenda hospitali kwenda kupima ujauzito huu, yani mpime DNA imekaaje. Na hapo mchizi Gabriel akawa amesema haya sawa, nitawajuza ni lini tufanye huo mpango, tukafanye hicho kipimo, lete simu ni kuachia mawasiliano yangu. Ikawa poa poa. Na siku inayofuata tena bibi Sara akiwa na Keti, simu yake ikaanza kuita na kwenda kuipokea ili kujua ni nani alikuwa anampigia simu. Alikuwa ni Mr. Gabriel na alikuwa anapiga kwa lengo la kutaka maelekezo wapi alipo Sara ambaye ni mwanasheria feki. Alimpatia uelekeo na kisha kwa amekata simu na kumjuza Keti kilichojiri. Mr. Gabriel amepiga simu na anataka aje sasa hivi tuyajenge kuhusu kuchukua vipimo. We, una uhakika atakuja? Sio anze kuleta vipingamizi tena. Bibi Sara alimhakikishia kwamba atakuja, asijali kuhusiana na hilo. Mara punde kweli Gabriel alikuwa amewasili hapo na akaanza kujieleza, nimeridhia na nipo tayari kabisa kufanya kipimo cha ujauzito ili tu muache kunisumbua na kunifatafata nyumbani kwangu. Hivyo basi nitawajuza mara baada tu kumpata daktari wangu. Basi siku chache majibu yakawa yametoka, na hapo Mr. Gabriel aliyabeba yale majibu kama alivyokuwa pasipo hata kuyafungua mpaka nyumbani kwa Sara pamoja na bibie Keti ili kwa pamoja wayashuhudie kabisa. Sara alipofungua majibu hayo hakuamini kabisa macho yake. Alimpatia bibie Keti. Bana, walibaki wamedua kabisa na kumtazama Mr. Gabriel. Niliwaambia mimi hiyo mimba sio ya kwangu na msinirudie tena kunisumbua sumbua. Ni njama gani ambazo mnazipanga kabisa kunidhulumu pesa? Hebu acheni mambo yenu bwana ya kishamba. Keti akawa amempatia Gabriel karatasi ili kusudi apate kuisoma. Ebana, hakuamini baada ya kuona majibu yale yalikuwa yanaonyesha kwamba ule ujauzito ni wa kwake kabisa. Na hapo mchizi Gabriel alikuwa amemvizia Keti akiwa peke yake ili apate kuzungumza naye. Kwa sasa siko tayari kabisa kuwa na mtoto hasa wa nje ya ndoa. Hivyo samahani katika hili jambo, nitakupatia kiasi cha shilingi naira milioni 10 ukatoa ujauzito huo, alafu kisha tu tumemalizana mimi na wewe. Bibi Keti akawa amesema hapana Gabriel, lengo langu lilikuwa ni kukuthibitishia tu kwamba wewe ndiye mhusika wa ujauzito wangu, lakini suala la kutoa mimba hebu sahau kamwe kabisa, sitakuja kujaribu kufanya kitu kama hicho. Na bibi Keti akawa amerudi ndani na kumweleza Sara kila kitu kwa aliyotokea. Sara akawa amemshangaa sana Keti, lakini pia alimlaumu sana juu ya suala hilo la kukataa kabisa kiasi kikubwa cha pesa kama hicho, eti naira milioni 10. Alimuona bogus kweli kweli yani. Na siku chache mbeleni Brenda alichukua kipimo na kujigundua kwamba ni mjamzito, na alijaribu kuificha siri hiyo, lakini Mr. Gabriel alikuja kugundua na kumuuliza, nimekuta kipimo cha ujauzito bafuni na kinaonyesha dhahiri kwamba ni mjamzito, kwa nini sasa haujaniambia? Unataka kunificha si ndio? Bibi Brenda akawa amemwambia kwamba sijakwambia kwa sababu niko mbioni kabisa kutoa ujauzito huu. Mimi sitaki kubeba mimba yoyote kwa sasa hivi, itaniharibia katika career yangu. E bana, Brenda anaonekana kabisa kutokuwa tayari kabisa kushika ujauzito kwa wakati huo. Na siku moja alijiandaa vizuri kabisa mbio mbio na huku akimwaga Gabriel kwamba anaenda kutoa ujauzito. Na hapo mchizi alimzuia kadri awezavyo mpenzi wake yule, lakini hakufanikiwa siku hiyo. Muda mchache baadaye simu ya Mr. Gabriel inaonekana kuita. Alipokuwa ameifuata na kupokea hakuamini kabisa alichokuwa anaambiwa katika ile simu. Moja kwa moja akiwa amefunga safari na kumfuata rafiki yake ili kumpatia taarifa hizo. Amefariki Brenda, hatunaye tena kaka. Alizungumza na huku akiwa analia kinoma noma. Nicky akiwa amemuuliza, nani tena kaka, mbona kama hata sielewi licha kwamba umenitajia jina. E bana, Brenda ameshafariki bana, akiwa katika harakati za kutoa ujauzito wangu. Leo mimi nimeonana naye akiwa ananiaga kuelekea hospitali bila kukubali mashauri yangu juu ya kupinga hilo swala. Wewe usiniambie, ni mbona nilimuona juzi tu akiwa mzima, leo amefariki. Ila pole sana kakaangu kwa uchungu uliokuwa nao, lakini hii Mungu amekupa iwe funzo kwako kwa kile kitu ulichokitaka kifanya ule binti wa watu kisa jeuri yako ya pesa. E bana, kwa moyo kabisa wa aibu wa Mr. Gabriel alimfuata bibi Sara na kumwomba ramani kabisa alipokuwa anaishi Keti. Alifika akawa amekaribishwa vizuri na mamake Keti. Keti akawa ameitwa na kisha mama akawa amerudi chumbani. Mr. Gabriel alimuomba sana msamaha mzito kwa sababu hakujua nini athari za kutoa ujauzito ambazo kabisa zingempata Keti, ila kwa sasa anajuta na kutubu kwa Kosa hilo. Na hapa mchizi Gabriel alishukuru kabisa na kuondoka. Mama alikuja na kumwambia, nimesikia mazungumzo yenu yote, na mimi pia kama mama nilikukosea sana mwanangu, na kwamba unisamehe. Sikujua kama angekukuta haya kama alivyomkuta marehemu mke wa Gabriel, na kwamba nisamehe sana mwanangu, nilipitiwa tu na ibilisi. Bana, bi mkubwa alikuwa amezungumza haya kwa uchungu kinoma noma, na kisha siku zikawa zimeenda, Mr. Gabriel aliendelea kuja pale nyumbani na kuacha pesa za huduma kwa mama kija wake, na huku mama tunapata kumuona kiafiki waliwali kuishi pamoja tu kama mke na mume. Basi wakawa wamepatana pale na kukubaliana kwa ombi hilo la mama mtu kwamba wakaanze maisha yote pamoja. Yes, e bana, hili picha linaitwa A Man in My Dreams, na sisi bana hatuna cha ziada, tunabwaga hili picha, lakini usiache kusubscribe, kucomment na